Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza kupata habari zetu.
Ya siku ya jana ilikuwa ni usiku wa Tokomeza Zero ambayo hafla iliandaliwa na RC Jokate Mwegelo, ambapo miongoni mwa watu waliokuwa katika ukumbi huo katika kuhamasisha na kupiga vita kutokomeza Zero ni Mr. Liquid Piere Konki Fire. Lakini siku yake ya jana ilikuwa tofauti na kujikuta akiwa na wakati mgumu pale alipopokea maneno mazito na kutoamini baada ya usiku wake kuwa ni usiku mnene sana katika hafla hiyo. Piere aliambiwa hiki hapa: hatuwezi kuwa na taifa la walevi, watu wa ajabu ndio wanakuwa maarufu. Hali hiyo ilibadilisha kabisa hali na furaha ya Piere alimaarufu kama Konki Liquid. Lakini siku ya leo Jumapili, Konki Liquid Piere Liquid aliandika kwa kuposti Instagram akiandika maneno machache baada ya kukutana na masaibu hayo. Nashukuru sana kwa uthamani mlionipatia Watanzania, mmenisaidia, nimepiga hatua kwenye maisha yangu. Nilikuwa ni mtu wa furaha, na shukuru mmeniongezea sana furaha. Si kila mtu anapenda mafanikio yako, wengine huyachukia, lakini tukumbuke anayetoa riziki ni Mungu pekee. Jaribu kuvuta picha maisha yako miaka 10 iliyopita hadi leo hii umefanikiwa. Wakati sijisamini, Mungu alinipatia Watanzania kunipa uthamani. Ni wachache sana wanakumbuka walipotoka mara baada ya kupata mafanikio. Usimdharau mtu kutokana na madhaifu au kutokana na mafanikio yako. Muwe na Jumapili njema. Hayo ni maneno ya Piere Liquid alimaarufu kama Master Liquid, Piere Konki Liquid. Ni mara baada ya kukutwa na masaibu katika siku ya jana katika alfra ya Tokomeza Zero katika ukumbi uko kulikokuwa kunafanyika shughuli hizo. Piere amekutwa na masaibu hayo mara baada tu ya kupata maneno mazito mazito, kushambuliwa hapa na pale. Hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya Stori Zote ambaye nakukaribisha na kukusogezea habari za mitaa, michezo kutoka katika kila kona ya Bongo.